Katika taifa ni muhimu tukajua kwamba wingi wa silaha, ukubwa wa majeshi hauwezi kuwa sababu ya kuwepo kwa amani katika taifa. Katika taifa lenye uonevu na ukimya ukatawala kwa sababu ya mabavu ya dola, taifa hilo lipo kwenye hatari kubwa ya migogoro ya kijamii. Kwani njia pekee ya kutunza amani ni mfumo ya kutoa haki nchini, ikajua kwamba haki huzaa amani, ikiwa ni pamoja na bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa hili haki na mgogoro mkubwa katika maeneo mbalimbali ya utoaji haki nchini. Ni muhimu kwamba ukimya huu uliopo sasa ukatazamwa kama uvumilivu unaoweza kufikia ukomo na kukata tamaa. Ukienda sehemu mbalimbali zinazotoa haki kuanzia serikalini, mahakamani, bungeni na polisi, sehemu nyingine ambazo kwa asili hutakiwa kutoa haki, utakuta kuna uonevu, unyanyasaji na ukandamizaji wa hali ya juu ambao unakusanya hasira za watu ndani ya mioyo yao kama inavyotokea hapa bungeni. CCM ikitawala muda wote, lakini ikatawala kwa haki, heri na baraka, utawala wao unapaswa kuheshimiwa. Lengo letu kama wapinzani si tu kuondoa CCM madarakani, bali ni kuhakikisha kuwa CCM inatawala katika misingi ya haki na heri. Na kwa nyie ndio watawala kwa sasa. Mnapokosea nyie, sio CCM inayopata hasara, bali ni taifa zima ndio linapata hasara. Na sisi na ninyi ni miongoni mwa wananchi wa taifa hili. Haki huinua taifa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa ni busara kubana matumizi, lakini muhimu zaidi ikajulikana kwamba matumizi ya kila siku ya serikali na jamii ndio chanzo cha mzunguko wa fedha katika jamii. Hivyo sera za serikali katika uchumi wa nchi sharti zingatia hali ya usalama wa maisha ya wananchi wake kwa kuruhusu mzunguko halali wa fedha katika maeneo mbalimbali ya kibiashara, ikiwa na pamoja na serikali hii kulipa madeni ya wazabuni mbalimbali wanaoidai serikali kwa muda sasa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kuliangalia swala la usalama wa chakula, mabadiliko ya tabia nchi kama swala la usalama wa raia na mali zao. Hivyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliingize katika sera ya mipango yake kama swala mtambuka la kiusalama. Mathalan, jeshi la magereza kupitia mashamba yake yatumiwe kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na kuhakikisha kwamba usalama wa chakula unakuwepo muda wote. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kulipatia jeshi la polisi zana za kisasa za kupambana na makundi ya gaidi, kijambazi na makundi mengine ya kihalifu yenye mrengo wa uporaji wa silaha na mauaji ya askari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la polisi kitengo cha upelelezi takriban miaka 20 iliyopita hakujawahi kufanyika mafunzo maalum ya upelelezi CID course. Hivyo basi ndio sababu katika matukio yanahitaji weledi wa intelijensia jeshi la polisi limekuwa likijitokeza kama kikundi cha mapambano, yani Operation Force.